Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama nafa'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain. Amin. Darasa lililopita tulizungumza kuhusu tariku sala na kataja kwamba kuna mwenye kuacha sala kwa kukanusha sana, kupinga kwamba sala si wajibu, kataja na hukumu yake. Na mwenye kuacha sala kwa njia uvivu tu, hakukanusha kwamba sala si wajibu, kawacha kwa ajili ya uvivu, tukataja na hukumu yake, au sio? Sasa na sherehe sikuingia eh? Naam, sikuingia. Anasema tariku sala, huyu mwenye kuacha sala, yuridu yatakallama musannifu ala hukmi tariki sala, anakusudia au anataka kusema mtunzi ya hukumu ya mwenye kuacha sala. Wa salatu imaduddin, sala ndio nguzo ya dini. Wa hiya ruknu thani min arkani islam, wa hiya ruknu thani min arkani islam, na ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu baada ya shahada, baada ya shahada tena. Na Mtume sana pia akasema as-salatu imaduddin, sala ndio nguzo ya dini. Faman aqama faqad aqama ad-din, aliyosimamisha sala amesimamisha dini. Waman taraka faqad hadama ad-din, aliyoacha sala ameibomoa dini. Yaani wafanya jarima kubwa, maana kabomoa jengo alilojenga Mtume sallam, alilolijenga Mwenyezi Mungu na mtume wake, yeye akalibomoa. Kama alivyosema Mtume sallam, bunya al-islamu ala khamsin, au sio? Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami sala wa itai zaka, saumu Ramadhan wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ndio majengo yake Uislamu, nguzo tano. Sasa mtu akitosali kabomoa lile jengo alilolijenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya jarima kubwa. Wasalatu hiya almadatu thaniya alqawiya baada shahadataini, ndio hiyo fi dusturi alislami. Waqad waradat ahadith kathiratun tahdidan liman taraka, zimekuja hadithi nyingi natishia kemea mtu ambaye aliwacha swala. Walihadha jaa ikhtilafu alulamai fi man tarakaha kasalan, na kwa sababu hii imekuja ikhtilafu ya wanazuoni kwa yule aliyewacha sala kwa njia ya uvivu. Ama man tarakaha jahidan wujuba, ama aliyewacha kwa kukanusha na kupinga wajibu wa ile sala, fa hadha kafirun bil ijma', hukmuhu hukmu murtadi, huyu ni kafiri hasa kwa ijma ya ulama, hukumu yake na hukumu ya mtu aliyertadi, naudhu billahi min dhalik. Wakadha vile vile kullu man jahada ma huwa maalum min ad-dini bidharura, kila aliyepinga na kukanusha jambo lenye kujulikana katika dini bidharura, kwa dharura, maana lazima kila mtu ajue, ndio maana dharura, hapana budi ujue. Maana kufunga mwezi wa Ramadhani, mtu aseme maybe jikiko sijui ka Ramadhani, mazingira yote ya watu wanaishi, unasema hujui ka Ramadhani ni fardhi, au mtu akajitia hajui kama zaka ni faradhi, au akajitia mtu haelewi kwamba udhu ni faradhi. Ndio hiyo maalum bidharura, maalum min ad-dini bidharura. Sawau ankara fi'lan wajiban, sawa mtu amekanusha kitendo cha wajibu, au halala fi'lan manhiyan anhu muharraman, au akahalalisha kitendo kilichokatazwa kilichoharamishwa akasema halali, pia atoka murtadi, naudhu billahi min dhalik. Man halala almuharrama au nafa wujub alwajib fahuwa kafirun, alihalalisha jambo la haramishwa. Mwenyezi Mungu kaharamisha kunywa ulevi, yeye akahalalisha. Mwenyezi Mungu kaharamisha zinaa, yeye akahalalisha. Mwenyezi Mungu kaharamisha riba, yeye akahalalisha. Au nafa wujub alwajib, au akanusha, sema sala si wajib, naudhu billahi min dhalik, kutawadha si wajib, vitu kama hivyo, fahuwa kafiru, mtu ni kafiri. Illa man kana qaribu ahdi bilislam, ila ambaye amekaribu katika, ameingia Uislamuni, katika Uislamu kwa karibu, haelewi majambo kama kaingia mwanzo mwanzo ta aza akaana itikadi.
Law aslama shakhsun min qalbi Uruba wala indahu ma'rifatun tammatun bi ahkam al-islam, na mtu alislimu pande za Urupa kwa Ulaya na hana maarifa aliyotimia katika hukumu za Kiislamu, akakanusha wa ankara wujuba salati, akakanusha wajibu wa sala, asema sala hata si wajibu. Fa madhurun, mtu huyu ni madhur. Wala nahkumu bikufri, wala tuhukumu kama mtu huyu amekufuru. Wajibu alaina taalimu, ni wajibu sasa juu yetu sisi tumfundishe bwana, hii sala usiseme kama si wajibu, hii sala ni wajibu kwa sababu hivi ndani ya Qur'ani inasema aya tungu mzima, Mtume sallam kaja na mafundisho yake, aelimishwe basi, sawa. Kadhalika hivyo hivyo, yadhkuruna man janna wa huwa saghirun, mtu aliyopatwa na wazimu na yeye ni mdogo, wastamara bihi junun, ikaendelea kwake mtu yule wazimu hata balagha, mpaka kabalighe, wazala junun huwa, sasa kumuondoka ule ugonjwa ule wazimu ulimpata yeye alikuwa mdogo, eh? Kisha kaendelea ule wazimu mpaka balighe, kisha kuondoka ule wazimu, wa aslama, akaslimu mtu, waqala huwa la adri as-salata ghairu wajib, waqala akasema wa huwa na yeye na fulani la yadri, hajui as-salatu ghairu, hajui eh? Akasema nini? Wa huwa la yadri, na yeye hajui, akasema nini? As-salatu ghairu wajiba, sala si wajibu. Akasema neno hayo, jahada wujuba, maana amekanusha ule wajibu wa ile sala. Fala nahkum bikufrihi istijalan, hatumhukumu mtu huyu kufuru kwake kwa kufanya haraka, kamkamata kwamba ala wewe a wa alaina irshaduhu wa ta'limu, itakuwa imetulazimu sisi tumuongoze na tumuelimishe. Sawa? Naam. Amma man janna man junna, ama ambaye alipatwa na wazimu, huwa balighun, naye amebaligh, muslimun, ni muislamu, thumma afaqa, kisha kazinduka na ule ugonjwa wazimu, fala yantabiqu alayhi alhukmu, haitojikusanya hukumu hii kwake mtu, haitomshika hukumu hii, li'annahu sabaqa an alima biwujubi sala, kwa sababu huyu imetangulia, yeye anajua sawajibu wa sala. Mafahamu? Huyu atakuwa amekufuru, yeye kapatwa na ugonjwa wazimu hali ya kuwa ni balighi, hali ya kuwa ni Muislamu. Mfahamu? Kisha akaja akapinga maneno kama hayo. Mfahamu? Fala yantabiqu alayhi bal nahkumu bikufri, tutamhukumu mtu, maana yake sasa kikadiria, tutamhukumu mtu kwamba amekufuru, amebaleghe, mfahamu, akapatwa na ugonjwa hali kwa amebaleghe, maana sawa eh? Amepatwa na ugonjwa wazimu hali kwa amebaleghe, na yeye hali kwa ni Muislamu, kisha akazindukana, kisha akaleta maneno kama akapinga. Vipi huyu tuchukue hukumu yake? Huyu haitakuwa hukumu kama hilo pita nyuma, huyu atahukumiwa kama yeye amekufuru, sawa eh? Kwa sababu ametangulia kwake kujua ule wajibu wa sala, anajua sasa sala ni wajibu, kisha ndio kampata ule ugonjwa, kisha akaja akakanusha baada ya kuzinduka katika ule ugonjwa. Tupo eh? Tayib. Kadhalika hivyo hivyo basi, man nasha fi badiyatin baida ani ulama, anayekalia mbali na wanazuoni, wa yumkinu an yakuna albudu udhran, mtu akalia mbali na wanazuoni akana kanusha sala si wajibu, pia atachukuliwa, atapewa udhuru eh? Ni udhuru za ujinga ni mbili, mtu ima kaslimu kwa karibu au amekalia mbali na wanazuoni na yale masala aliyojingikiwa nayo, sawa eh? Ndio udhuru za ujinga hizo. Wa yumkinu an yakuna, asema basi kadhalika hivyo hivyo, man nasha, yule aliyekulia aliyeinukia, fi badiatin, katika pahala jangwani huko, baida, mbali, anil ulama, mbali na wanazuoni. Wa yumkinu, na inamkinika, yakuna albu'du udhran fi almadhi, anasema inamkinika hukukalia mbali ni udhuri katika zama zilizopita. Inama alyawm, lakini leo hii talashat almasafa, masafa haya yashadhoofika, imekuwa masafa kila kitu ulimwengu wote kiganjani sasa hivi. Sio wanakuambia wenye simu eh? Ulimwengu wako kwenye kiganja chako. Waqalla albudu, na pia umbali umekalia uchache, ni uchache wa mbali sasa. Bisababi almuwasalati taqarabat almudun, na sababu ya mawasiliano haya, mawasalati, magari nini, vyombo hivi, ndege hii, baharini, masafa imekuwa miji imekurubiana imekuwa. Zamani tunakwenda boti hapo mpaka Dar es Salaam. Ukitaka kwenda Dar es Salaam kuja kuna viboti vile, uende ukakeshe pale Dar es Salaam. Asubuhi ndio boti iondoke. Ukifika hapo tena unafika mchana au jioni. Sababu Leo unapanda saa 1, saa 2:30 unateremka Dar es Salaam kwa boti za haraka. Naona kwamba mambo yamegeuka haya. Ndege zamani watu wanakwenda nchi nyingine za mbali wanachukua wiki, si siku moja tu kwa majahazi, si ndio? Wengine mwezi, wengine kwa wanyama wanakwenda hivyo hivyo mwezi wanakwenda. Watu wanatoka Maka kwenda zao, wanatoka Hijazi wanaenda zao Sham. Sema Quraysh tunaambia vigongo ngamia zetu, ngamia yetu mwezi tunakwenda huko mwezi kurudi. Leo unatuambia wewe umekwenda huko usiku huu kisha umerudi, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi na ndege watu wanakwenda, imekuwa kama mtu anaona sasa kule anapokwenda kule. Airport bwana ni kwa hivi, kila kitu anaona mtandao. Anaona sasa mimi nakwenda pale, nikishuka pale nitashuka, nitakwenda huku, nitateremka huku, nitakwenda kila kitu anaona. Asimuulize mtu yote. Kila kitu simu yako itakujulisha tu. Mtaa fulani, nyumba na mpaka nyumba unashuhudia hapa ndipo basi. Ukitaka kwa mazungumzo, ukitaka kwa maandishi, vyote vitakuongoza. Sasa haya, alafu mtu aseme kajingikiwa. Haya. Kisha kaeleza mengi huko Said Muhammad Shatir rahimahullah. Mimi naacha mengine kwa kufupisha tupate kuendelea na darasa zetu. Kisha tukasema hukumu tariku salah. Tariku salah ndio na sherehe. Mengine naacha. Ndio tazama mwenyewe tu tena. Kataja humu kwamba na watu wakati wao wakitumwa wakafanya dawa wanakwenda mija ndani. Watazama watu wanakuwa wajinga, hawajui mambo sala, hawajui nguzo za Kiislamu, hawajui. Juzi imerushwa clip ndio na simu. Jamaa anaambiwa, unajua nguzo za Kiislamu wewe? Ah bwana wewe. Nakuuliza nguzo za Kiislamu unajua? Ah. Da. Jamaa akazunguka zunguka. Anambia da. Labda muulize mwenzangu hapo. Anasema ulize mwenziwe. Mwenziwe anasema mimi sijui bwana. Hakutaka kuchelewesha. Sasa mimi sijui bwana. Hujui, mtu hajui akiulizwa hivyo hukumu yake ni kafiri tu. Imetajwa ndani ya kitabu cha Hadiyatul Ikhwan, mambo yaliyomo ndani ya kitabu cha Fil Anwar cha Sheikh Yusuf Al-Ardabili. Law qila li rajulin mal islamu, na anaambiwa mtu nini Uislamu, faqala la adri, asa mimi sijui, kana kafira, na hukumu yake ni kafiri mtu huyo. Anasema rushwa juzi clip, na maana ni kafiri huyo mtu. Na yule mwingine pia, jumla watu watatu, mmoja kaulizwa sijui kaleta maneno gani ya maajabu maajabu. Na maana ndio wapo Waislamu hao, na ni kweli wapo msikitini, ukiuliza nguzo za Kiislamu sijui, si maskhara, ni kweli hasa. Mfahamu eh? Msikiti unajaa kweli kweli, lakini unaweza kama tatu hawazijui nguzo za Kiislamu. Haya si maskhara, ni kweli hapo. Si ile simu kama kushtua tu tena, alokuwa hajashtuka pale anasema ngoja nijipange na mimi sijui nguzo za Kiislamu. Iwe kama darasa kwake na mawaidha, lakini wapi atacheka tu yeye. Akija ukija kamuuliza naye hajui. Balaa sasa ndio kubwa hilo. Hasa hukumu tariku sala alo kanusha, yani tariku sala jahidan wujuba murtad, hukumu yake mtu anaitwa murtad, ametoka ndani ya Uislamu, naudhu billahi min dhalik. Faustatabu halan wujuba, halan atatakiwa atubie, hali kwa ni lazima uongozi ni lazima umkamate mtu huyu wa Kiislamu, ikiwa nchi inakwenda Kiislamu, mwambia wewe rudi kwa Mungu basi. Mbona kanusha unasema swala si wajibu? Rudi kwa Mungu, tubia, kisha iswali hiyo swala, sawa eh? Fa in asarra, akikakamia kadumu vile vile, akahakutaka kutila, tauawa. Wa hukumu hukumu murtadin, hukumu yake hukumu ya watu walortadi, naudhu billahi min dhalik. Wa tarikuha kasalan muslimun, mtu mwenye kuacha sala kwa uvivu tu, hukumu yake ni Muislamu. Tusanu istitabatu, huyu inasuniwa kutakiwa atubie, arudi kwa Mungu. Yule ni wajibu, huyu inasuniwa, bwana wewe tubia, mbona hutaki kuswali wewe? Kwa uvivu swali, rudi kwa Mungu, tubia na makosa yako. Tena hatosubiriwa mpaka swala ziwe nyingi, swala moja tu, na tushaeleza nyuma kwa tafsiri eh? Kama swala alfajiri kichomoza jua, swala dhuhuri mpaka lizame jua kwa ajili ya swala la asiri, pale ndo atashikwa ambao tubia, rudi. Asikii atakatwa kichwa, jua lishazama na ule muda atasubiri ule muda ambao hata kama haikunjuki swala kuiswali. Eh bwana, rudi kwa Mungu wewe.
Swali hiyo swala ule dhuhuri uliyoacha wakati sasa jua inaenda kuzama ile, kwa sababu hizi swala zinafanya jamu, sio? Na magharibi na isha, akiwacha magharibi hatoshikwa kuingia katika isha tu mpaka wakati kutoka swala ya isha, kwa sababu swala zetu zinafanya jamu, si ndio? Haya, na swala ya isha mpaka ingia alfajiri. Tayeb, basi tusanu istitabatu halan, inasuniwa kutakiwa arudi kwa Mungu atubie haraka. Fa lam yatub kutila, akitotubia atauawa. Wa hukmuhu hukmu muslimin, hukumu yake itakuwa ni katika hukumu ya Waislamu. Ataoshwa, atakafiniwa, atasaliwa, tenda kumzika. Sawa. Alafu anasema watariku sala ala qismain, mwenye kuacha sala katika vigawanyo viwili, tarikuha juhudan waqad marra hukmu juhudan, mtu ameacha sala hali ya kukanusha, anapinga sala si wajibu, naudhu billahi dhalik. Waqad marra hukmu, hukumu yake imepita. Walqismu thani, kigawanyo cha pili, tarikuha kasalan, mwenye kuacha swala kwa uvivu tu basi, kama huwa halu kathiri minan nasi, kama ilivyokuwa hali ya wengi katika watu. Wanasema Said Muhammad rahimahullah, majumbani humo tunao watu kama hao, wengi hawaswali na watu wanakaa nao vizuri, hawana wasiwasi, wanawalisha, wanavisha, pengine mume ndo haliswali, pengine jike haliswali, pengine wazee wanaswali, watoto wote ndani ya nyumba waswali. Au maajabu, watoto utakuta wanaswali, wazee hawataki kuswali. Watoto hao wanahimiza watoto waende msikitini, waende madrasa, kuswali hawataki. Mtihani kweli kweli. Basi anasema kama huwa halu kathiri minan nas, hukmu annahu yuqtalu haddan baada ya istataba, hukumu yake huyu mwenye kuacha swala kwa njia ya uvivu atauawa hadi kwa kukatwa kichwa, baada ya kutakiwa atubie, akawa hakutubia, na ile swala mpaka ikatoka, akawa hakutaka kuswali kurudi kwa Mungu. Wa taubatuhu la takfi an yakula tubtu. Hasa anatufahamisha sema toba yake haitoshi kusema tubtu, nimerejea kwa Mungu, bali yakulu tubtu, nimetubia, nimerudi kwa Mungu. Wa ataahadu, nachukua ahadi sasa nitachunga mimi, annani, hakika mimi, lan atrukaha, sitoiacha hii sala tena. Fa in lam yatub, akitotubu kwa taratibu kama hizo, yuqtal, watawawa. Hadha madhhabu Shafi'i, haya ndio madhhabu ya Imam Shafi'i radiyallahu anhu wardahu. Ama al-Imamu Abu Hanifa radiyallahu anhu wardahu, Imam Abu Hanifa anasema la yaqulu biqatli tariki salah, ya semi kuuawa kwa mwenye kuacha sala kasala, kwa njia uvivu, anasema hauawi, inama yusjanu au sajan, yusjanu ufungwa katiwa gerezani, wa adabu katiwa na adabu, hata yusalli, mpaka kusali. Wa hadha alhukmu indahu, hii hukumu kwake, ala man lam yasum wa man lam yahuj, na kwa asiyefunga na asiyehiji pia. Jaa fi Mughni al-Muhtaj, imekuja katika sherehe ya Minhaji Mughni al-Muhtaj ya Al-Khatib Sharbini, wama kila na ambayo amesema min annahu la yuqtalu, hawawi, bali yu'azzaru, huwaziriwa, wa yuhbasu, na huzuiliwa katiwa kizuizini, hata yusalia, mpaka swali, katarki somi, kama mtu kuacha somo, wa zakati na zaka, wal haji na kuacha hija, likhabar, kwa hadithi la yahillu damu mri'in muslimin, si halali damu ya mtu aliye muislamu, illa biihda thalathin, illa kwa moja katika mambo matatu. Athayibu zani, mzinifu aliyokwisha kuoa au kuolewa na akaingia ndani na ndoa ikawa ni halali ya ndoa imesihi kwa sharti zake na arkani zake, akaingia ndani kisha akafanya zinaa. Sawa, akifanya zinaa yumo ndani ya ndoa au nje ya ndoa, maadam kishaoa akaingia ndani, ndoa ilikuwa ya sawa sawa, mutaba inazingatiwa, akisha kafanya zinaa sawa ya mume au ile mke, anaitwa athaibu zani, hukumu yake auawe huyo, apwe mawe mpaka afe. Wa nafsu bin nafsi, na nafsi ikiwa nafsi ambayo ilikuwa ni kulingana na hukumu yake uawe, akaua nafsi haina makosa yote. Watariku lidinihi almufariqu liljamaa, Naudhu billahi min dhalika. Mtu alotadi akawacha dini akawaachilia mbali na Waislamu akatengana nao. Hawa anasema mardudun ila akhiri, hii imerudishwa hii mpaka mwisho wake. Anasema atauawa tu hukumu yake, manake makusudi manake sema ndio wama qila min annahu la yuqtalu bal yuzaru, mpaka mwisho akasema, ikataja ni hadithi kwamba wal wayubas hatta yusalli katarki sawmi wa zakati wal haji li khabari la yahillu damu. Anasema yote mardudun ila akhir, yote hii mardud, atauawa tu mtu akiwacha sala, ndio maana yake makusudi, sawa eh? Alafu anasema inama, hakika si nyingine, adillatu baqiyati almadhahibi biqatlihi, dalili za madhhabi yaliyobakia yaliyokuwa sio ya Imam Abu Hanifa, qawia, yana nguvu, wa sariha, na yako wazi dalili zake, dalili zake zina nguvu na ziko wazi. Wa minha, katika hizo dalili, alahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyokuwa kati yetu sisi na hao waliokuwa si Waislamu ni swala. Swala ndio inatupambanua sisi. Faman taraka faqad kafara, hadithi imetia uzito, alioacha swala amekufuru. Faqad kafara, basi hakika, qad harfu taqiq, hakika amekufuru. Wa minha, na katika hizo dalili, manzilatu salati min ad-dini bimanzilati rasi min al-jasadi, daraja ya swala katika dini kama daraja ya kichwa katika mwili wa mwanadamu. Faman la rasa lahu, asiyokuwa na kichwa, la hayata lahu, hana uhai. Waman la salata lahu la dina la, asiyeswali hana dini, asiyeswali hana dini bwana, balaa kubwa kweli kweli analo. Wa minha, na katika hizo dalili, man taraka salata mutaamidan faqad kafara jiharan, yule aliyewacha swala hali ya kuwa mwenye kusudia, basi hakika amekufuru jahara, kwa wazi kabisa bila kujificha. Wa bihadha, na kwa sababu hii, akhadha al-Imamu Ahmad anna man taraka salata kasalan wa huwa kafirun. Imam Ahmad bin Hanbal radhiallahu anhu wardahu anasema mwenye kuwacha swala kwa uvivu tu wa huwa kafirun, ni kafiri huyo. Anayo riwaya yake Imam Ahmad anatumia. Wa ghairuna, wengineo, yakuluna, wasema man taraka salata jahidan wujubaha, mwenye kuacha swala hali kwa mwenye kupinga na kukanusha wajibu wa swala, mfahamu eh? Huyo ndio kafiri. Waqalu, wakasema inna al-imama Shafi'i, hakika Imam Shafi'i. Wengine wanasema nake mwenye kuacha swala kwa njia ya kupinga na wajibu wa swala, huyo ndio kafiri. Mfahamu eh? Imam Ahmad anasema mwenye kuacha kwa njia ya uvivu tu basi kafiri huyo, hatari. Waqalu, wamesema inna al-imama Shafi'i radhiallahu anhu nadhara al-imam Ahmad, alifanya naye munadhara Imam Ahmad eh? Waqala lahu ya Ahmadu, Imam Shafi akamwambia Imam Ahmad radhiallahu anhuma, anta taqulu man taraka salata kasalan faqad kafar, wewe unasema mwenye kuacha swala kwa njia uvivu hakika amekufuru. Fakaifa tudkhiluhu al-islama, ikiwa ameacha swala kwamba amekufuru. Sasa vipi kama lao unataka kumrudisha ingie ndani ya Uislamu, aingie ndani ya Uislamu? Qala binutki bi shahadataini, atamke tu shahada mbili. Imam Shafi anamwambia Imam Ahmad, fanya naye munadhara, wewe unasema mwenye kuacha swala kwa uvivu hakika amekufuru. Sasa vipi ukitaka kumrudisha ndani ya Uislamu ikiwa kaacha swala mtu amekufuru unasema? Imam Ahmad bin Hanbal akamwambia binutki bi shahadataini, atamke shahada mbili. Qala huwa muqiru bihima, yeye hizi shahada mbili hizi amethibitisha, katoa shahada, anasema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini swala ndo kaacha. Vipi sasa unasema ukitaka muingize ndani amekufuru, na kuuliza vipi utamuingiza Uislamu? Unasema atamke shahada mbili. Hizi shahada mbili huyu kakiri, anakubali. Tumefahamiana eh? Faghalaba Shafi'i bilhujjati Ahmad, Imam Shafi akamshinda Imam Ahmad kwa hoja yake. Mtu na mwanafunzi wake eh? Lakini watu wamekaliana kwa insafu. Una mwanafunzi pengine kafahamu, ana upeo la ana hoja labda dalili, kufanya munadhara kamshinda, kashinda Sheikh. Baqi alaina maarifatu mata na'tabiruhu tarika lisalah, Sasa sema imebaki kujua sisi wakati gani tutazingatia kumzingatia yule aliacha swala kwa njia aliacha swala, tumjue kwamba huyu ni tariku swala wakati gani? Mata alaina baki alaina, yabaki kwetu sisi juu yetu maarifatu kujua, maarifatu kujua, mata na atabiru, vipi tutamzingatia yule kumjua tarika lisala, kumjua kama huyu tariku sala. Qalu, wamesema idha kanat salatu laha waqtu dharuratun, ikiwa ile sala ina wakati ya dharura, ay annaha tujma'u ma'a allati ba'daha, hukusanywa sala ile pamoja na sala ya mbele yake, kama dhuhuri, kawacha dhuhuri, lakini dhuhuri inafanya mutaqaddim na ta'khir pamoja na swala ya asiri, au sio? Au kaja swala magharibi, swala magharibi inafanya taqdim na ta'khir pamoja na swala ya isha. Sawa. Sasa ikiwa ni kama hiyo, mata kharaja waqtu thania, wakati wote ikija katoka hii swala ya kipindi cha pili, udda tarikan, mtu huyo atahesabiwa kama ndio tariku swala kwa kuiwacha ile swala ya kipindi cha kwanza. Sisi tumefahamia jamaa? Naam, basi na hii ya pili pia akiiwacha kwa vile ndio inatoka pale, pia ataambiwa tariku swala. Lakini mujarrad wa kuacha swala dhuhuri ikaingia alasiri, haambiwi tariku swala mpaka ile swala alasiri hiyo inakwenda, ataambiwa bwana, rudi tubia kwa Mungu usali, japo ule muda ambao japo haikunjuki ile, akirudi basi si tariku swala. Hata kaenda kijishughulisha katawadha na nini, pengine swala inatoka, basi ataachiwa. Lakini akikataa pale, kisha wakati ukatoka tu na hakutaka kutubia, pale hukumu itamshika, atakatwa kichwa. Maadamu hajapinga kama ni wajibu, kawacha kwa uvivu tu, atakatwa kichwa na hukumu yake hukumu ya Waislamu. Tumefahamiana eh? Tayib. Lau taraka salata dhuhri, lau aliwacha, pia mfano, lau aliwacha sala dhuhuri, wa dakhala waqtu al-asri, wakati wa asiri ukaingia, wala sallaha, kakuswali la dhuhuri, fa idha dhaqa alwaqtu, waqtu kaja kwa udhiki sasa, yutalabu biadaiha, atatakiwa atekeleze ile sala dhuhuri, maa tawaudi, pamoja na kutiliwa makemeo, kutishwa, bil qatl, ya kwamba tuuawe kutufanya hivi. Fa in asarra, ikikakamia kaduma hakutaka kuswali, wa kharaja waqtu al-asri, wakati wa asiri ukatoka, kutila haddan, atauawa kwa hadi, nakatwa kichwa na hukumu yake katika Uislamu, ikiwa kaacha kwa njia ya uvivu. Au taraka salata al-maghribi, au kaacha sala magharibi, umhila ila khuruji waqti isha, atapewa muhula mpaka kutoka kwa wakati wa swala ya isha. Laana wakati thania, kwa sababu wakati pili, wakati ula ni wakati wa kwanza, fi hali jam'i, katika wakati wa kufanya jamu takdim na taakhir. Hiyo wakati wa pili kama inasababu mtu anaweza kufanya jamu taakhir akachukua magharibi akipeleka isha, itachukuliwa kama ni hivyo maana. Tayib, tumemaliza mambo ya tariku sala na hukumu zake, akiwa akawacha kwa njia ya kupinga au kwa njia ya uvivu. Sasa tunaingia katika taaziri. Tumesoma nyuma kule, kuna makosa mengine mtu inabidi aadhiriwe. Kuadhiriwa sasa ni vipi? Ndio huu mlango tulikuwa nao sasa hivi. At-ta'zir. At-ta'ziru lughatan at-ta'dib. At-ta'zir katika lugha maana ni at-ta'dib, kutia adabu. Adaba yuadibu ta'diban, masdari, kutia adabu. Sawa? Wa shar'an, katika sheria, ta'dibu ala dhanbin, kutia adabu juu ya dhambi, la hadda fihi, isiyokuwa na haddi, wala kafarata alayhi ghaliban, wala kafarata ghaliban, wala haina kafara dhambi kama hiyo, ghaliban, aghlabu. At-ta'zir lughatan at-ta'dib. Nambari moja anasema wa huwa almunasib huna, naye ni mwenye kunasibiana hapa kutia adabu. Wa yutlaq, na hili neno la ta'ziri huachiliwa wakati mwingine aidhan vile vile ala tafkhimi wa ta'dhim. Hii at-ta'zir maana yake ni masdari hii, sio maana yake ala tafkhim, kulivimbisha jambo, wa ta'dhim, na kulitukuza. Mfahamu eh? At-tafkhim kulivimbisha jambo, wa ta'dhim na kulitukuza. Inatumika ta'zir eh. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, watu'azziruhu watuwaqqiruhu. Watu'azziruhu, kumuadhimisha, kumtukuza Mtume sallam, watuwaqqiruhu, na kumuheshimu, ikiwa imerudi dhamiri kwa Mtume au kwa Mwenyezi Mungu. Hizi hapa kuna kupelekwa huku na huku kwa mujibu wa dhamiri. Ukiingia kwenye tafsiri utaona habari zake aya hii eh. Basi tu'azziru maana kama taadhima, kumuadhimisha, na tuwaqiruhu kama kumheshimu. Umekuja naona ndio maana ta'ziri. Watu'azziru limetumika ile neno eh, Azara yuaziru ta'zira, masdari yake ndio hii at-ta'zir. Tupo? Naam. Wa shar'an, katika sharia, taadibu ala dhanbin, taadibun ala dhanbin, kutia adabu kwa sababu ya dhambi mtu, la hadda fi, isiokuwa na hadi dhambi kama hiyo, wala kafara, wala haina kafara dhambi kama hiyo, ghaliban aghlab. Nambari mbili nasema isharatu ni kuashiria ila annahu qad yushra'u at-ta'zir, kwamba wakati mwingine qad hili taklili, kuna qad ya tahqiqi na qad ya taklili, ufahamu hii maana mara chache maana inaweza katokea akafanya nini mtu uwekwa hii ta'zir, wala maasiyata, wala ikawa si maasia, si maasia ikawa, wala ikawa si maasia. Kama ni yaktasibu billahwi, kama mtu kichumo chake anachuma kwa kutumia vitu vya lahu vya upuzi, katabli, anapiga ngoma ndio apate pesa, si maasi. Kama alopita daku kupiga daku siku tu ngoma, pengine hata si dufu ngoma, akaimba nyimbo zake, maadamu haija kuambatana na mambo masia. Mfahamu? Rasulu alam. Tutakuja tutasimamia hapa hapa, tutakuja kuondokea nayo hii alfasli ya at-ta'zir inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.